Mimi ni mshabiki sana wa Diamond Platnumz. Diamond namfuatilia tangu nikiwa mdogo, namfuatilia tangu ile nyimbo yake ya Jisa Jisa mbele mbele, akaja nini kamwambia, akaja Mbagala, akaja ile kijijini. Diamond Platnumz ni msanii, ana brandi kubwa, akaitengeneza brandi kwa vyovyote vile mpaka kaipata. Lakini kwa sasa hivi anashusha brandi yake, yani brandi anaishusha kama maji yanavyokauka. Yani kajishusha sana Diamond Platnumz. Yani hapa Diamond Platnumz yani kupiga show na hivi vitoto kama hivi hapa vikina Willy Paul. Yani ni kama anajishusha kabisa yani. Yani Waislamu wanakuambia hina lillahi wa hina lillahi. Unajua duniani ukimtoa P Diddy, Lil Wayne, Jay-Z, alafu anaofuata ni Diamond Platnumz. Marehemu Michael Jackson angekuwepo. Yani Diamond sasa hivi level alizofikia Michael Jackson mwenyewe hajaifikia.
Bwana wewe.
Ila Diamond Platnumz inabidi apate watu machawa wa kumshauri. Diamond sasa hivi sio kupiga show alafu anaanza watu wengine. Diamond inabidi apige show ya watu wanne tu. Yaani marais wa dunia, mawaziri wa dunia, wao watu kama watu wanne wanampa zaidi ya bilioni 10 anapiga show. Sasa hivi anaenda kupiga show wakina Willy Paul. Willy Paul anaenda kujishusha hadhi, na maana kwamba unaenda kumuona Diamond kwa shilingi 50,000. Diamond inabidi uende kumuona kwa milioni 10 kwa hadhi alionayo. Ya, nimeisikia hiyo issue.
Tena mimi nataka niongelee kitu kimoja. Tena mtu mwenyewe yani tumemfahamu Tanzania kupitia Rayvanny kufanya naye ile kazi ndo tumemfahamu. Lakini sio kumzalisha Diamond vile kwa kweli. Unajua kamzalilisha sana.
Sana.
Yani
Sana.
Yaani ambacho kina trend mtandaoni kwamba Diamond kwa nini agombanie kupanda jukwani na msanii mdogo kama yule?
Diamond anafanya anavyotaka. Diamond ni msanii mkubwa Afrika, hamna cha Chameleone, Afrika hamna cha nani. Kwa hiyo ina maana kama Diamond kwanza alienda na mabouncer 40, wakaja wakamwongezea mabouncer 20. Wangapi hapo? 60, na bado ni wadogo.
Sasa kule ni wameongezewa 30 hivi.
Yaani bado hata angekuwa na mabouncer 100 au ni wadogo. Siko kwa hiyo Willy Paul alichokifanya anatafuta trendi. Hawezi kutoka, unajua sasa hivi hawezi kutoka bila trendi.
Mpaka sasa hivi ana trend yeye tu mtandaoni.
Tunajua.
Alafu kitu kingine, mtu utapandeje stage wakati na nini nafasi ilikopo sio ya kwako, kama sio mtu uchokozi tu hapo. Mimi hata simlaumu Diamond. Huyo nani ndo kafanya vibaya sana.
Lakini yule kutazama yule alikuwa ni msanii mdogo ambapo lengo lake aweze kufanya mbele ya mashabiki wa Diamond ili ajipatie mashabiki wengi wamtazame. Huenda ndio alichokuwa anagombania kwamba kwa nini aanze Diamond wakati yeye aliomba kuanza akiwa wa kwanza.
Ndio maana kukawa na mkubwa na mdogo. Kwa hiyo yule pale Diamond kampita sehemu kubwa sana. Diamond ni mkubwa sana. Ndio maana itaka Diamond afanyeje unani hii Diamond amtangulie huyo, sijui ndo ulipo, sijui ndo nani.
Kwanza Wakenya wenyewe mziki wa Kitanzania wanaenda kujifunza Kiswahili. Wakenya wanapenda sana mziki wa Kitanzania. Siko umenielewa? Kwa hiyo ina maana Diamond wote waliokuja walikuwa wamekuja kwa ajili ya Diamond. Diamond Platnumz mkianza kumuingilia, Diamond ashawahi kuvuruga msiba wa Ruge. Kama mnakumbuka, akavuruga msiba wa Kanumba. Kama mnakumbuka, Diamond anapokwenda akishatoka anaondoka na kijiji. Siko umenielewa? Kwa marehemu mimi Ruge nilikuwepo kule Karimjee. Diamond na Harmonize kipipina wajaachana. Diamond anatoka, msiba wote ulivurugika. Msiba wa Kanumba nilikuwepo. Diamond anatoka Kipimpina na kagari kahopa, anaondoka na kijiji. Diamond kwenye msiba wa marehemu Sajuki alikatazwa na JK Kikwete, usije utaribu nini msiba. Siko umenielewa hapo? Mpaka leo Diamond kafungiwa asiende sehemu yoyote ya watu wengi. Kwa hiyo Diamond ni ile ni dhahabu. Diamond ana power. Diamond ni zaidi ya Michael Jackson. Diamond ana machawa 43. Wa kwanza ni nani huyu hapa Baba Levo. Kwa hiyo ina maana kwamba Wakenya walimfuata kumwangalia mtu huyu, sio nani Willy Paul, wamemfuata kumwangalia Diamond Platnumz.
Labda sasa ni tuseme nini ambacho amekitengeneza kwa mashabiki wake wa Kenya kuona yeye na rafiki yake Zuchu huyo mpenzi wake wanafika na wanasusa wanaondoka. Nini picha gani ametengeneza?
Diamond hawezi. Diamond ni mti mwenye matunda mengi. Diamond ashamtengeneza skendo nyingi, hawezi kuharibika. Washawahi kumtengeneza Diamond kwamba anatoka na mamake. Washawahi kutengeneza skendo kwamba Diamond anatoka na nani? Na mamake. Hinna lillahi wa hinna lillahi ni vitu havipo. Diamond ashawahi kumtengeneza kwamba yeye ni shoga. Sio kama umenielewa hapo? Diamond asha kumharibia sana sana kwamba anavuta bangi sui nini. Yaani huyu ni mtunda mwenye miti mengi. Yaani Diamond hata waseme eti anajiita Mungu, Diamond aweza akapoteza washabiki. Diamond sasa hivi ni nyota ya dunia. Snoop Dogg mwenyewe anampigia big up. Sio kama umenielewa hapo? Kwa hiyo Kisa cha kuanza ni Willy Paul nilikuwa ni nafasi yake, sijakataa. Diamond akaja akavamia hiyo nafasi, ndio nilivyoona kwenye mtandao. Lakini Mundi akishasema nataka nianze, inabidi watu wote kimya, acha tembo, acha mwamba wa Afrika, acha msanii mkubwa wa dunia, baba la mababa, Domo apanda fanya kazi yake.
Wengi wamejaji kwamba kwa nini mambo hayo wayaonesha hadharani ikiwa kuna management pale ambapo ingeweza kutukaa pembeni na kulijadili jambo lisiweze kutokea kuonekana mitandaoni.
Ni kweli. Narudieni tena, mkubwa ni mkubwa. Mkubwa akiongea kitu amsikilize. Mkubwa alikuwa anataka kuperform afanye mambo yake. Diamond sasa hivi ni mtu wa kukaa na kwenye kompyuta. Aishawahi kusema nataka kuwa tajiri wa dunia. Hayo mambo ndio yanayomsumbua. Mfano kama ile show, unajua amempa haya dola milioni 10 ni shilingi ngapi kwa kina nini?
Hela nyingi sana.
Ni zaidi ya bilioni 4 ndio alizompa Kenya. Yeye anataka pande afanye show aondoke, sio mtu akukakaa kwenye unani ulingo mne sio anajificha. Sio umeelewa? Tanzania tuna msanii. Huyu msanii hata wamchafue kivipi, hata wampake kinyesi Diamond. Diamond hawezi kufifia kamwe. Kuna wakina nani hapo Zuchu wanamng'alisha, kuna Rayvanny ukibongelea Harmonize tayari ushamgusa Mundi. Sio umenielewa? Diamond hata wamfanyie hivi hawezi wakamchafua. Hii iliyotokea ni cha kitoto haya. Lililotengenezwa kwamba Diamond anatoka na mama yake miaka ya nyuma, mbona hajachafuka? Mbona hajachafuka? Diamond huwezi kumchafua. Diamond alienda Kongo kama unakumbuka. Alienda kwenye redio ya Kongo, dakika 3 wa Kongo aliacha kupika mavyakula, waliacha mpaka wakatoka kwenye manani yao wakaenda kujaa pale barabarani. Mpaka serikali ikaja ikaingilia, Diamond akaja na helikopta. Sio kama umeelewa? Diamond kwenye msiba wa Kanumba walikufa watu 10 kukanyagana ili iye ikafichwa kwa ajili ya watu. Diamond alienda Tandale kugawa pikipiki yeye na nani na Mkubwa Fella. Kama unakumbuka aligawa pikipiki 1000, watu walikufa 30. Power ya watu, yani tangu Bongo Flava ianze Tanzania au Afrika, hakuna msanii mwenye power kama Diamond. Kwanza Diamond mpaka hapa alipo ni tajiri wa kwanza aliyojitafutia yeye kama yeye Afrika. Hamna cha nani, hamna cha Davido. Davido yeye kazikuta za ulisi, Diamond ni wa kwanza. Kwa hiyo huyu Willy Paul ni nani? Msanii mdogo, hata nani Marioo mkubwa, anatafuta kiki.
Bwana Shetani, ambalo limeshangaza zaidi ni kuhusiana na huyo Willy Paul baada ya kufanya hizo skendo zote akaona kwamba kashaharibu. Ameweza kusimama jukwani na kuzungumza kwamba ule wimbo alioimba na Rayvanny ameutaja kwamba ulikuwa ni uchafu. Hivi inakuwa vipi ameweza kutukana ule wimbo ambao ameimba na Rayvanny na kusema kwamba ule ulikuwa ni uchafu tu, hawezi kuperform pale jukwani?
Kwanza nakuja kwenye soka la Tanzania. Msanii mchezaji akisajiliwa Tanzania inabidi afanye comedy atoke. Mfano ni Morrison, alifanya vituko mpaka akawa star. Sasa hivi Tanzania ndio inaongoza kuwapa watu star kwa kutumia kiki. Kwa hiyo Willy Paul anatafuta njia yoyote ya kiki ili atoke. Kwa hiyo hii anatafuta trend ili aingie kwenye trend ya Watanzania ili atoboe. Watanzania, Willy Paul anatafuta kiki kumtumia Willy Paul.
Mimi nataka niongezee kitu. Mwambieni huyo Willy Paul akome tena, akome na akomae, asitushushie msanii wetu brand. Diamond ni mtu mkubwa sana, anatudhalilishia sisi msanii wetu. Iweje leo ongea maneno kama hayo? We kaka wewe, Willy Paul wewe, ukome tena ukomae. Tabia ya kumwongelea msanii wetu, kaka wetu wa taifa. I say tutamfanya vibaya.
Ina maana labda kwa maneno aliyozungumza, unadhani anaweza kupata nafasi nyingine ya kuja Tanzania kuimba na msanii mwingine kufanya collab?
Alivyomzalisha Diamond, sidhani kama atapata nafasi hiyo. Kamzalisha Diamond vikubwa sana, alafu anaongeaje maneno machafu kama hayo? Akati sisi hapa wengine watu kama sisi hapa tumemjua kupitia ile nyimbo aliyoimba na nani hii na Rayvanny. Alafu leo iweje anasema Watanzania hivi na hivi na hivi. Tena
Labda Pamela uzungumze na Wakenya sasa, kwa sababu Wakenya nimeona wamesupport hili jambo ambalo limefanyika. Vipi unazungumza kwa kuhusiana na Wakenya?
Wakenya, naombeni mkae chini na msanii wenu mumkanye. Kaeni naye vizuri mumkanye. Tabia kumchafulia nani hii msanii wetu ambaye ni Diamond Platnumz nani hii jina lake. Tena akome na akomae. Akae akijua kwamba sisi tumemjua kupitia nyimbo ambayo alioimba na msanii wetu huku Tanzania. Sasa leo msanii wetu kaenda kwao kule tena kaenda. Yaani Diamond ni msanii mkubwa.
Kwanza kubwa kuliko mimi kama mimi kwa Diamond power alionayo Tanzania. Nilikuwa naiomba hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inaongozwa viongozi wa karimu. Huyu Diamond yeye tafuta hata tofali la bloko la dhahabu imkabidhi shilingi 10,000.
Yule mtembo atolewe, kichukuliwe kichwa cha Diamond Platnumz kichomekwe pale. Diamond hayupo kama Diamond. Diamond mmoja ni sawasawa na wasanii 10,000 wa Kitanzania. Kuliko kufa Diamond, bora wafu wasanii 10,000 wa Kitanzania. Diamond
Tanzania hapana bwana.
Tanzania,
wa Afrika.
Wa Kenya.
Mimi nakataa.
Na unajua, ngoja, unajua wewe siku hizi nikwambie, Diamond akisema asimame au Diamond Mungu akisema kamchukua, wasanii wote Tanzania ni sasa kafa wasanii 1000. Siko umenielewa?
Labda useme hivyo.
Ngoja, hivi nyimbo ya Masava unajua ilikuwa ya ngapi duniani? Chris Brown mwenyewe kaimba nyimbo ya tini kaka, Lil Wayne kaka, oh Masava. Sakaja akawatoeni watu kwenye giza. Watu walikuwa wanajua Bongo Flava ni uchafu, wazazi walikuwa wanajua ni uuni. Diamond kasimamisha Bongo Flava. Kwa hivyo alivyovifanya, nilikuwa naomba tembo kwenye 10,000 atolewe, kichukuliwe kichwa cha Diamond Platnumz, kichomeke kwenye 10,000. Alafu watoto akija, huyu Diamond anaweka nini na domo lake lile? Huyu ndio aliyekuza Bongo Flava, na achukuliwe tofali la bloko la dhahabu litolewe Geita la dhahabu, apewe Diamond, apeleke WCB, kafanya makubwa, hakuna kama Diamond. Uchafuo usichafuo, unajichafua wewe. Diamond kashachafuliwa sana, lakini hawezi kuchafuka na lindo na nani? Na Mungu. Willy Paul anatafuta kiki, msanii mdogo, hata mimi mwenyewe star kuliko Willy Paul. Pamela mwenyewe muwezi kwa star.
Shetani, wengine wanasema kwamba Diamond kwa sasa hivi sio mtu wa kualikwa kwenye show. Yeye ni mtu ambaye wa kujitengenezea show mwenyewe, atengeneze show ya kwake mwenyewe, yeye ndo alike watu. Vipi unasemaje?
Ni kweli, ndio maana nakwambiaje Diamond Platnumz naye apate mshauri. Diamond sasa hivi sio wa kupenda pesa. Diamond sasa hivi ni brand. Tukiangalia watu watukufu duniani hawana hela, wakina Musa, wakina Yesu. Diamond yeye sasa hivi ni brand kubwa. Diamond yeye inabidi apige show kwa watu hawa. Siku hiyo labda naalikwa na rais, labda Trump, rais wa Afrika, yeye aende kupiga show kwa bilioni 30. So kwa kwenda kwa watu kajamba nane, hey, Diamond Platnumz ndugu yangu, unajishusha hadhi. Yule ni mtu mkubwa. Diamond inabidi kama unavyoona.